Matumaini yangu mzima wa afya, wewe mpenzi wa riwaya, simulizi na mikasa ya kweli. Basi tuendelee na sehemu ya 4 ikiwa ni final kabisa ya huu mkasa wetu wa kweli unaoenda kwa jina la Kovu. Wala haikuishia hapo, na wala hakuishia kuwa hao wawili. Hata yule alikuwa akishika daraja langu naye akawa akinitumia. Nililia lakini sikupata ukombozi. Wakati nipo ndani wiki ya pili na katika, alikuja baba mmoja ambaye alikuwa ni mteja wa pale grocery. Sikujua ni nani alimpa habari kwamba niko pale. Ila huyu mzee pale grocery alikuwa akinifuatilia muda mrefu, ila mimi sikumjibu kwamba nampenda au la. Nilikuwa nikimzungusha tu, ndio alokuja kunitoa. Nahisi alikuwa ni mwanasheria kwa sababu alikuwa anajua sana sheria na alitumia sheria kunitoa. Hakutoa hata senti 5 kunitoa. Yeye pia alihitaji mwili wangu na nilimpatia, sikuwa na hiana. Baada ya hapo sikuhisi kama nina thamani tena. Nilitumika sana. Nikisema nilitumika nadhani unaelewa ndugu msikilizaji. Nilitumika vya kutosha. Sikuhisi kama nina thamani tena. Mwisho wa siku nilimwomba baba yule nauli, akanisaidia. Nikarudi nyumbani na kupiga goti mbele za wazazi. Mama yangu alikuwa hajaniona muda mrefu sana. Alifurahi na alikubali msamaha wangu. Babu yangu kipenzi ambaye ni baba wa mama yangu, wakati huo wote ambao sipo aliteseka sana mpaka akapata ugonjwa wa presha na kisukari. Aliponiona alifurahi sana. Wakati huo nikaanza maisha upya kama mtoto wa nyumbani. Nikaanza kutaabika na shida za nyumbani kwetu. Nilipika vitafunwa nikawa nauza, ili kukabiliana na lile baa la njaa pale nyumbani. Nilisema mimi nitatumika kama daraja. Basi nitaingiza fedha kupitia kazi ya mikono yangu. Kweli nilikuwa najishughulisha na biashara za 50 50, 100. Nilikuwa napata vijisenti tunakula. Hata kama maisha yetu hayaridhishi, lakini tulikuwa tunaridhika. Bibi yangu alinifundisha kuridhika. Japo sio mtu wa Mungu sana, lakini ni mcha Mungu. Basi nilizidi kupendeza, nilizidi kuwa mrembo zaidi, nikapata mwili wa kuvutia. Katika matembezi siku moja nikakutana na kijana. Huyo kijana akanieleza hisia zake. Nami kwa kuwa nilivutiwa naye kwa mara ya kwanza tangu nimemuona, basi alinieleza mengi nami nilikubali siku hiyo hiyo. Nilipofika nyumbani nilijiuliza sana kuhusu yule kijana. Ya kwanza tumekutana akanieleza hisia zake. Aliniuliza nafanya kazi gani, naishi maisha gani, nahitaji na maisha ya namna gani. Nilimwambia natamani sana kusoma. Akaniuliza umechagua taaluma gani ili nikupeleke ukasomee. Nikamwambia nipeleke nikasomee ukatibu muhtas. Kweli tukiwa tunawasiliana baada ya wiki alinipigia simu niende chuo ili nika-apply. Nilienda nikajaza fomu, akaninunulia kitambaa nikaenda kushona uniform. Nikaanza chuo, alinilipia ada, nikasoma mwaka na miezi 4. Yaani secretarial course ngazi ya certificate. Alionyesha kunijali sana. Nilipomaliza chuo akanitolea barua. Alinitolea hela ili nichezwe kwa sababu mama yangu alikuwa ni mtu wa makabila ya pwani, kwa hiyo walikuwa na hizo mila za kucheza. Maana kuna mtu hapo atauliza, wewe Mchaga kwa nini umechezwa? Kwa hiyo nilichezwa kwa upande wa kina mama. Pia nilihitaji kufundwa baadhi ya vitu, alitoa gharama hizo zote na mimi nikafundishwa kweli. Lakini kasoro yake, kijana yule alikuwa ni mlevi sana. Nilivumilia sana. Yaani tangu nimewahi kukutana naye hadi anakuja kutoa barua, sikuwahi kumuona akiwa hajalewa. Mpaka hapa ninaposimulia hivi, sijawahi kukutana naye akiwa ni mzima. Hata nikilala naye nikiamka namkuta kashazimua. Hivyo ndivyo alivyokuwa anaishi. Nikajikuta naingia upande wa ushirikina. Kuna msichana alikuwa anasoma naye chuo, tulikuwa na mawasiliano. Akaniambia kuwa dada yake anaweza kumfanya yule kaka aache pombe. Akanipeleka kwa dada yake. Hapo ndipo nilipotenda kosa, ndugu msikilizaji. Nikazidi kuongeza idadi ya wanaume. Unajua ni kosa gani?
Baada ya mimi kwenda huko kwa huyo dada, nilipewa dawa ili yule mpenzi wangu aache pombe. Huyo dada naye alikuwa na mtoto wake wa kiume wa kwanza. Yaani huyo kijana aliponiona tu, kijana yule mama ambaye alikuwa anatakiwa kunipa dawa, akavutiwa na mimi. Akamwambia mama yake, na mama yake hakuwa na hiana. Ikabidi aache kufanya kazi ilionipeleka, akafanya kazi aliyotaka mwanae. Alifanikiwa. Mimi niliolewa na kijana wake. Uchawi upo kaka Zuu, upo, sikatai. Alifanikiwa kunivuta kwa dawa na nikajikuta harusi nikiitaka mwenyewe. Nililazimisha mpaka nikaolewa, maana kwetu walikuwa hawahitaji, kwa sababu mvulana alikuwa anamwacha, alikuwa akinisaidia sana, pia alisaidia hata familia yangu kuliko huyu aliyotaka kuolewa naye. Lakini pia mimi nilikuwa sioni wala sisikii. Nilifanikiwa kuolewa na mvulana yule, lakini mwisho wa siku sikuchukua muda sana kwenye ndoa yangu. Baada ya yule mvulana kuniambia ukweli kwamba alimtumia mama yake kunipata na sio kile kilichonipeleka mimi, akili yangu ndipo ilipofunguka na kumwambia hapana, siwezi. Kama ulitumia dawa kunipata, pia utatumia dawa kupata wengine. Siwezi. Nilidai talaka, mpenzi msikilizaji, na tukaachana. Nikarudi tena nyumbani. Kule nyumbani, sababu nilikuwa nimeshazoea maisha ya ndoa, sikuyapenda sana yale maisha ya nyumbani, maisha ya kupangiwa. Wakati nishazoea maisha yangu, napanga nipike nini, nakula nini, nafanya nini. Nikapata mvulana. Matumaini yangu mzima wa afya, wewe mpenzi wa riwaya, simulizi na mikasa ya kweli. Basi tuendelee na sehemu ya 4 ikiwa ni final kabisa ya huu mkasa wetu wa kweli unaoenda kwa jina la Kovu. Wala haikuishia hapo, na wala hakuishia kuwa hao wawili. Hata yule aliokuwa akishika daraja langu naye akawa akinitumia. Nililia, lakini sikupata ukombozi. Wakati nipo ndani wiki ya pili na katika, alikuja baba mmoja ambaye alikuwa ni mteja wa pale grocery. Sikujua ni nani alimpa habari kwamba niko pale, ila huyu mzee pale grocery alikuwa akinifuatilia muda mrefu, ila mimi sikumjibu kwamba nampenda au la. Nilikuwa nikimzungusha tu, ndio alokuja kunitoa. Nahisi alikuwa ni mwanasheria kwa sababu alikuwa anajua sana sheria na alitumia sheria kunitoa. Hakutoa hata senti 5 kunitoa. Yeye pia alihitaji mwili wangu na nilimpatia, sikuwa na hiana. Baada ya hapo sikuhisi kama nina thamani tena. Nilitumika sana. Nikisema nilitumika nadhani unaelewa ndugu msikilizaji. Nilitumika vya kutosha. Sikuhisi kama nina thamani tena. Mwisho wa siku nilimwomba baba yule nauli, akanisaidia. Nikarudi nyumbani na kupiga goti mbele za wazazi. Mama yangu alikuwa hajaniona muda mrefu sana. Alifurahi na alikubali msamaha wangu. Babu yangu kipenzi ambaye ni baba wa mama yangu, wakati huo wote ambao sipo aliteseka sana mpaka akapata ugonjwa wa presha na kisukari. Aliponiona alifurahi sana. Wakati huo nikaanza maisha upya kama mtoto wa nyumbani. Nikaanza kutaabika na shida za nyumbani kwetu. Nilipika vitafunwa nikawa nauza, ili kukabiliana na lile bala njaa pale nyumbani. Nilisema mimi nitatumika kama daraja. Basi nitaingiza fedha kupitia kazi ya mikono yangu. Kweli nilikuwa najishughulisha na biashara za 50 50, 100. Nilikuwa napata vijisenti tunakula. Hata kama maisha yetu hayaridhishi, lakini tulikuwa tunaridhika. Bibi yangu alinifundisha kuridhika. Japo sio mtu wa Mungu sana, lakini ni mcha Mungu. Basi nilizidi kupendeza, nilizidi kuwa mrembo zaidi, nikapata mwili wa kuvutia. Katika matembezi siku moja nikakutana na kijana. Huyo kijana akanieleza hisia zake. Nami kwa kuwa nilivutiwa naye kwa mara ya kwanza tangu nimemuona, basi alinieleza mengi nami nilikubali siku hiyo hiyo. Nilipofika nyumbani nilijiuliza sana kuhusu yule kijana. Ya kwanza tumekutana akanieleza hisia zake. Aliniuliza nafanya kazi gani, naishi maisha gani, nahitaji na maisha ya namna gani. Nilimwambia natamani sana kusoma.
Akaniuliza umechagua taaluma gani ili nikupeleke ukasomee. Nikamwambia nipeleke nikasomee ukatibu muktas. Kweli tukiwa tunawasiliana, baada ya wiki alinipigia simu niende chuo ili nika-apply. Nilienda nikajaza fomu, akaninunulia kitambaa nikaenda kushona uniform. Nikaanza chuo, alinilipia ada, nikasoma mwaka na miezi 4. Yaani secretary course ngazi ya certificate. Alionyesha kunijali sana. Nilipomaliza chuo akanitolea barua. Alinitolea hela ili nichezwe kwa sababu mama yangu alikuwa ni mtu wa makabila ya pwani, kwa hiyo walikuwa na hizo mila za kucheza. Maana kuna mtu hapo atauliza, wewe Mchaga kwa nini umechezwa? Kwa hiyo nilichezwa kwa upande wa kina mama. Pia nilihitaji kufundwa baadhi ya vitu, alitoa gharama hizo zote na mimi nikafundishwa kweli. Lakini kasoro yake, kijana yule alikuwa ni mlevi sana. Nilivumilia sana. Yaani tangu nimewahi kukutana naye hadi anakuja kutoa barua, sikuwahi kumuona akiwa hajalewa. Mpaka hapa ninaposimulia hivi, sijawahi kukutana naye akiwa ni mzima. Hata nikilala naye nikiamka namkuta kashazimua. Hivyo ndivyo alivyokuwa anaishi. Nikajikuta naingia upande wa ushirikina. Kuna msichana alikuwa anasoma naye chuo, tulikuwa na mawasiliano. Akaniambia kuwa dada yake anaweza kumfanya yule kaka aache pombe. Akanipeleka kwa dada yake. Hapo ndipo nilipotenda kosa, ndugu msikilizaji. Nikazidi kuongeza idadi ya wanaume. Unajua ni kosa gani? Baada ya mimi kwenda huko kwa huyo dada, nilipewa dawa ili yule mpenzi wangu aache pombe. Huyo dada naye alikuwa na mtoto wake wa kiume wa kwanza. Yaani huyo kijana aliponiona tu, kijana yule mama ambaye alikuwa anatakiwa kunipa dawa, akavutiwa na mimi. Akamwambia mama yake, na mama yake hakuwa na hiana. Ikabidi aache kufanya kazi ilionipeleka, akafanya kazi aliyotaka mwanae. Alifanikiwa. Mimi niliolewa na kijana wake. Uchawi upo kaka Zuu, upo.